Mpenzi mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumanne ya juma la 23 mwaka B wa Kanisa. Tunaongozwa na neno la Mungu, tunatafakari neno la Mungu kutoka Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 12 mpaka aya ya 19. Katika tafakari hii utakuwa nami Padre Eliud Kiwale kutoka jimbo la Iringa, parokia Mtakatifu Kaloli Lwanga, Isimani. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohane, na Filipo na Bartolomayo, na Matayo na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda Iskariote, na Yuda wa Yakobo. Na Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti Yesu. Akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambarale pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao, na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji, neno la Mungu ambalo limetangazwa tangu Agano la Kale, neno ambalo ni taa ya miguu yetu, na Kristo mwenyewe ambaye ndiye neno aliyefanyika mtu akakaa kwetu, na wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Ndiye huyu ambaye ni utimilifu wa ufunuo wa Mungu kwetu sisi, hali akitenda kazi yake Mungu katika ulimwengu ambao sisi wanadamu tulio sura na mfano wake Mungu tunaishi na kumtumikia Mungu ili mwisho tuweze kupata uzima wa milele. Hali tukijibu swali, tu duniani kusudi gani? Tu duniani kusudi tumtumikie Mungu na mwisho tuweze kufikia uzima wa milele. Tunaona anatekeleza kazi yake leo kwa namna ya pekee, akituonesha umuhimu wa sala katika kutekeleza kazi ya Mungu. Hali ametumwa na Mungu Baba, hakuona kwamba na kuketi na kutafuta muda wa faragha kuongea na Mungu, kwa sababu sala ni kuinua mioyo yetu kwa Mungu. Na hivi anauinua moyo wake, anainua utashi wake. Moyo makao ya dhamiri, dhamiri iliyo sauti ya Mungu. Na dhamiri yetu isipokuwa na tabia na mazoea ya kuwa jirani na sauti ya Mungu, itapoteza ile sura na mwenendo ambao unatakiwa iwe. Tunaona Kristo, yeye aliye mwana wa Mungu, yeye aliye Mungu, hana budi kukaa faraga mlimani. Mlimani katika maandiko matakatifu, mlima ni mahali ambapo daima Mungu amejifunua. Alijifunua katika mlima wa Sinai baada ya kujifunua katika kichaka kinachowaka moto kwa Musa.
Ameendelea kujifunua hali akiwa jangwani kuelekea nchi ya ahadi katika mlima Sinai, na daima hali kadhalika kwa Ibrahimu katika mlima ule ambapo alitumwa kwenda kutolea sadaka ya mwanaye. Ni katika mlima ule Mungu alijifunua. Tunaona mlimani ni mahali patakatifu, mahali pa kukutana na Mungu, ni mahali pa utulivu. Leo mlimani ndiyo kanisani ambapo daima tunakutana na Mungu, tunakaa faraga kumsikiliza yeye kwa sala, kwa kutafakari neno la Mungu na kushiriki maadhimisho ambayo ndiyo utimilifu wa fumbo la ukombozi wetu, ambalo ndilo fumbo la Pasaka, ndilo ambalo linapata ukuu wake. Nasi tukiwa tumejiweka mikononi mwake, ndugu zangu, tunaalikwa daima kumfuata Kristu aliye njia, ukweli na uzima. Anafanya tendo hili la ibada, kuongea na Mungu, kuisikiliza dhamiri, nini anapasika kufanya. Kwa maongozi ya Mungu tunaona anachagua mitume 12. Kazi yao ya kwanza, tukisoma kitabu Injili ya Marko sura ya kwanza na sura ya 3 aya ya 14, tunaona kazi ya kwanza ya hawa mitume ilikuwa ni kukaa na Yesu. Tunaambiwa Yesu aliwaita aliyowataka mwenyewe kwa maongozi ya Mungu Baba ili wawe naye na hatimaye awatume kwenda kutangaza habari njema, awape nguvu juu ya pepo na amri juu ya pepo na awaponye wagonjwa. Na ndiyo shule ya kwanza ambayo tunaona baada ya kuwateua, tunaona Yesu anaanza kufundisha akiwa nao ili wajifunze namna gani ya kufundisha, na anaponya. Na ndiyo kazi ambayo wanatakiwa kuifanya mitume, na ndiyo kazi ambayo leo kanisa linafanya kwa njia ya neno la Mungu. Na ndiye huyu ambaye sasa ameacha mamlaka haya na uwezo huu kwa wale ambao wamewekwa wakfu kwa ajili ya kazi hiyo ya ukombozi katika kuendelea kujenga ufalme wa Mungu daima katika ulimwengu huu, wakitangaza nuru na kuifanya na kuunogesha ulimwengu uwe na radha nzuri, ambapo wanafanyika kuwa chumvi ya ulimwengu. Na chumvi hii ndiyo neno la Mungu, ndiyo habari njema, ndiyo kumtangaza Kristu aliyebeba msalaba na sio Kristu asiye na msalaba. Huyu ndiye ambaye anatufundisha leo kwamba ili haya yote yafanikiwe, hatuna budi kuwasiliana na Mungu kwa njia ya sala mahali pa faragha. Tumsifu Yesu Kristo.